Viongozi wa kisiasa kutoka eneo la Madogo kwenye Tana River wamelimbikizia sifa sufufu shule ya msingi ya Life Frontier kwa mchango wake chanya kuinua viwango vya elimu kwa watoto kutoka jamii hiyo. Katika kusherehekea miaka 25 tangia kuanzishwa kwake mwaka 1998, viongozi hao wamepongeza shule hiyo kwa kuandikisha matokeo bora katika mitihani ya kitaifa kila mwaka.
Mmetusaidia sana. Mimi kama nikiwa mkuu wa wilaya pia nashukuru kwa sababu ikifika wakati ya results Life Frontier iko mbele. Imetusaidia, tunauliza ni 400 ngapi, tunaambiwa ni hii. Na tunajua hiyo ni direct, wanaenda wapi? Wanaenda university.
Mumebadilisha kiasi cha elimu ya hapa Tana River, because ikija kwa upande wa elimu, Life Frontier is ever the best. You always score high.
Ningeshukuru Life Frontier na Life Ministry kwa juhudi ambayo mmefanya. Pengine kwa tathmini ya kiulimwengu, kwa mtazamo wetu, mliofanya inaonekana ni kitu kidogo, lakini ukitathmini kwa undani, watoto wangapi wamemaliza hapa, wangapi wako katika sekta tofauti ya serikali, na majority yao wanatoka hapa. Hakuna taasisi ingine imewahi ajiri watoto kiasi hiyo, imewahi elimisha watoto kiasi hiyo, kiasi Life Ministry walifanya.
Wakiongozwa na naibu gavana Mahat Loka, wito umetolewa kwa shule hiyo kuanzisha chuo kikuu ili kukidhi mahitaji ya watoto werevu kutoka jamii hiyo ya Tana River, kwani kaunti hiyo ingali kuwa na chuo kikuu hata kimoja.
Sisi Tana River hatuna university hata moja, hatuna university. Ile university ama zile university tunategemea ni hapa Garissa, alafu hapa Kilifi Pwani University. Ingawa saa hii nimefanya bidii sana, nikaongea na profesa mwingine akiitwa Profesa Ibrahim, hii ni Kenya University, tukamleta Tana River pale, tukaongea na yeye. Sasa wameanza kuwa na branch pale Mola, lakini headquarters iko kwingine. Lakini tunataka tuwe na university Madogo.
Naomba vile ulivyosema kwamba pande hiyo kwa fikra ya kujenga madarasa pande hiyo na hii kiwanja uache, nilikuwa naona hii kiwanja pia kiwanja ya kujengewa vyuo vikuu hapo, Life ikitoka iko hapo ndio university wanasoma.
Hayo yamejiri huku vijana wakihimizwa kuongeza viwango vyao vya elimu na kubatilisha fikra za kuwa wametoka katika jamii zilizotengwa humu nchini ili kujiwezesha kushindania nafasi mbalimbali za ajira nchini.
Wale ambao wako kazini pia wasiseme ya kwamba wamemalizana Life Frontier, wamesoma mpaka kazi, kwa hivyo hiyo imetosha. Hapana, let them continue, let them go to the other level. Kama wewe umeshaajiriwa kazi na uko na diploma, songa mbele uende kwa degree ukiwa kazini, na ujivunie kwamba wewe ni mwanafunzi wa Life Frontier.
If you are educated, you'll be equally the same and compete with the rich, with a good background. It doesn't matter. So education is the only thing. So I try to tell my people that let us not complain of saying we are minority, we are discriminated. No. It is issue of qualification.
Dennis Maithia, KYTV, katika shule ya msingi ya Life Frontier mjini Madogo, kaunti ya Tana River.